Naam, ni Oktoba 1, siku ya kwanza kabisa ndani ya mwezi huu wa 10. Nikukaribisha sasa katika wasaa wa Rada usiku wa leo, ambapo uko nami Asia Matona pamoja na mwenzangu mkalimani wa lugha ya alama Fausta Salakana. Naam, moja kwa moja Rada usiku huu inaanzia hapa jijini Dar es Salaam ambapo Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imevunja rekodi kwa kukusanya trilioni 3 ndani ya mwezi mmoja, ikiwa ni moja ya hatua muhimu inayochagiza kukua kwa maendeleo ya Tanzania. Rada inampa kibali Nura Mohamedi kuja na undani wa taarifa ambayo imeandaliwa na Octavian Lameck.
Kodi ni chanzo muhimu cha mapato kwa serikali na katika kukuza uchumi wa nchi, ambapo katika kipindi cha watoza ushuru kodi ilikuwa inakusanywa ili kufadhili shughuli za serikali kama vile afya, elimu na miundombinu sawasawa. Na sasa ambapo watoza ushuru wana jukumu la kuhakikisha kuwa kodi inakusanywa kwa ufanisi na kwa haki. Ni kamishna mkuu wa TRA Yusuf Mwenda ambaye ameeleza hatua hiyo ambayo ni mafanikio makubwa kwa mamlaka hiyo, kwani tangu kuanzishwa kwa mamlaka hiyo haijawahi kukusanya trilioni 3 ndani ya mwezi mmoja.
Katika kipindi cha miezi mitatu kuanzia Julai 2024 mpaka Septemba 2024 tulikuwa na lengo la kukusanya trilioni 7 na bilioni 420, lakini katika kipindi hicho tumeweza kukusanya trilioni 7 na bilioni 790. Hii ni sawasawa na ufanisi wa asilimia 104.9 ambayo ni karibu asilimia 105.
Sambamba na hilo, Mwenda ameeleza sababu za mafanikio hayo ikiwa ni sera nzuri za uwekezaji, kujenga uhusiano mzuri na walipa kodi.
Tutaendelea kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais ya kujenga partnership na wao, lakini tutaendelea kuwasikiliza na kuwafuata walipo, kama ambavyo tumetenga siku maalum ya Alhamisi ya kuwasikiliza. Tutaendelea kutatua changamoto zao kwa wakati na tutakuwa partners wa biashara zao ili kufacilitate biashara ziende na kuongeza walipa kodi na kuzifanya biashara zisifungwe ila ziongezeke zingine.
Sasa Rada inaelekea huko Kilimanjaro ambapo chama cha ACT Wazalendo kimeeleza kuwa kero za wanyamapori kuvamia katika maeneo mbalimbali ya wananchi nchini imetokana na watu waliopewa mamlaka ya kusimamia hifadhi kushindwa kutekeleza wajibu wao ipasavyo. Kwa hisani ya Rada, huyu hapa Mwajab Shafi ana simulizi ya taarifa hii.
Kauli hiyo imetolewa na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Dorothy Semu aliposimamishwa na wananchi katika wilaya ya Rombo mkoa wa Kilimanjaro na kumweleza juu ya kero ya wanyama kuvamia maeneo yao.
Haya ni malalamiko ya nchi nzima kuhusu wanyamapori waharibifu kwenye maeneo ya wananchi, na sisi tunawaambia kulalamika kumefika mwisho, sasa ni kufanya maamuzi. CCM wamechoka, wameshindwa kutekeleza majukumu yao. Tarehe 27 Novemba tunaenda kuanza na wenyeviti wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Mamsera safi!
Amesema matokeo ya kuwa na viongozi wasiotekeleza wajibu wao yamechangia kwa kiasi kikubwa kuwa na malalamiko ya wananchi katika maeneo mbalimbali nchini na kuwataka kutumia fursa ya uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika baadaye mwaka huu kuwaweka madarakani viongozi watakaowatumikia wananchi.
Sisi tunaahidi sera ambazo hazitamwacha Mtanzania yeyote nyuma, awe bodaboda, awe mamalishe, awe mfanyabiashara mdogo, awe mkulima mdogo. Tutaweka mazingira bora ya kufanya biashara. Mamsera ya wote, taifa la wote, Rombo ya wote.
Ametumia nafasi hiyo kuwaahidi wakulima na wafanyabiashara kuwa ACT Wazalendo itahakikisha wanakuwa na mazingira bora ya kilimo na kufanya biashara kwa ajili ya maendeleo yao.
Na Rada sasa inamulika huko Mwanza ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anatarajia kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya siku ya kuzima mwenge wa uhuru Oktoba 14 mwaka huu kitaifa huko mkoani Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba. Kwa undani wa taarifa hii, huyu hapa Sara Onesmo anatujuza.
Akitoa taarifa ya ujio wa Mwenge wa Uhuru katika mkoa wa Mwanza, mkuu wa mkoa huo Saidi Mtanda amesema Mwenge wa Uhuru ndani ya mkoa huo utakagua na kuweka mawe ya msingi katika miradi mbalimbali ya maendeleo 58 yenye thamani ya shilingi bilioni 99.3.
Tunatarajia kuupokea Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu kutokea mkoani Geita, na Mwenge wa Uhuru katika mkoa wetu wa Mwanza utapokelewa kijiji cha Nyamadoke kilichoko halmashauri ya wilaya ya Buchosa mkoa wa Mwanza wilayani Sengerema. Kwa hivyo tunatarajia Mwenge huu wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri zote nane kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 13 ya mwezi wa 10 mwaka 2024.
Aidha, katika hatua nyingine, Mtanda amesema kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya sherehe za uzimaji wa Mwenge wa Uhuru kitaifa ndani ya mkoa huo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo kabla ya tukio hilo kutakuwa na misa takatifu ya kumwombea baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Uzimaji wa mwenge utatanguliwa na kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa. Kwa hiyo tutafanya misa maalum katika kanisa Katoliki pale Nyakahoja, kanisa Katoliki Nyakahoja, kutafanyika ibada maalum kuanzia saa 12 hadi saa 1 asubuhi.
Baadhi ya wakazi wa mkoa wa Mwanza wakaeleza namna walivyojipanga kupokea mwenge huo.
Tunashukuru kutoka mwaka ulipoanzishwa mwenge umesimamia miradi mingi kwa nchi nzima. Ona sisi Mwanza tunaupokea vizuri, kama utakuja kuzindua hapa tutaupokea kwa mikono yote wakazi wa Mwanza.
Ikumbukwe kuwa sherehe za kuzimwa kwa Mwenge wa Uhuru ndani ya mkoa wa Mwanza kwa mwaka 2024 inaenda sambamba na maadhimisho ya miaka 60 tangu mwenge huo kuanza kukimbizwa mkoa hadi mkoa nchini Tanzania. Kutoka Mwanza, Sara Onesmo, Clouds TV.
Naam, asante sana Sara Onesmo kutoka Mwanza. Na sasa ni zamu ya Tanga ambapo watu wawili wameuawa kwa kunyongwa na kamba na kutobolewa macho nyumbani kwao katika eneo la barabara ya 4 jijini humo, huku baba mwenye nyumba Ali Mohamed Bagdadi mwenye umri wa miaka 60 naye akiwa hajulikani alipo. Lucia Eustache ndiye ambaye anapewa kibali na Rada kuja na undani wa taarifa hii.
Usiku ulikuwa umetanda huku upepo wa bahari ya Hindi ukivuma kwa nguvu eneo la barabara ya 4 jijini Tanga, huku anga likiwa limejaa mawingu mazito likidokeza mvua inayokaribia. Hata hivyo, ishara hiyo haikuwa ya mvua bali ilikuwa ya mauaji ndani ya nyumba ya Ali Mohamed Bagdadi, mwanamume mwenye umri wa miaka 60. Siku hiyo ya alfajiri, majirani waligundua kitu cha kutisha, na hata walipoingia ndani, miili ya watu wawili ilikutwa ikiwa imetundikwa kwa kamba ikining'inia kwenye dari. Walikuwa wameuawa kwa kunyongwa na macho yao yalikuwa yametobolewa yakionekana kama majeraha ya makusudi.
Lakini yule mama mwenye nyumba alivyoonekana pale chini kaonekana kama amekufa. Wakasema mbona mama kama amekufa? Yule alopanda juu akateremka. Ikabidi atafutwe sasa mwenyekiti wa serikali za mitaa. Alipokuja mwenyekiti wa serikali za mitaa akasema haiwezekani kuvunja mlango, itabidi tuwatafute polisi. Wakapigiwa simu polisi, polisi wakaja. Baada ya kuja polisi, ikabidi polisi sasa wavunje mlango wa mbele. Wakavunja mlango wa mbele kuingia ndani, akaonekana mama yuko kwenye korido ana kamba shingoni.
Watu hao walionyongwa na kutobolewa macho ni Saira Ali Muhammad mwenye umri wa miaka 50 ambaye ni mama mwenye nyumba, Pamoja na binti wa kazi aliyetambulika kwa jina moja la Asha mwenye umri wa miaka 20. Wawili hao pia waliwekwa vitambaa mdomoni.
Lakini tukio hili kusema kweli limetusikitisha sana, kwa sababu huyo mfanyakazi simfahamu, lakini marehemu mke wa Bagdadi namfahamu vizuri, kwa sababu tunakutana naye hapa nje. Hatujawahi hata siku moja kuingia ndani. Siku zote mazungumzo yetu yanakuwa ni hapa nje tu na hawa majirani. Imepigwa simu, wanaye kapiga simu, anataka kuzungumza na simu, sisi tunaishia hapa nje. Kwa hiyo kwa mshtuko mkubwa sana nimepokea hilo, na madamu vyombo vya polisi vinakuwa kuendelea na upelelezi, nahitajika alofanya ile tukio apatikane, kwa sababu sasa hivi inakuwa ni tishio.
Wakazi walibaki na maswali mengi bila majibu. Nani alikuwa nyuma ya mauaji haya ya kikatili? Na kwa nini Ali Bagidadi ametoweka bila kuacha alama yoyote? Jeshi la polisi kupitia kwa kamanda wa polisi mkoa wa Tanga, Almachius Mchunguzi, limethibitisha kutokea kwa mauaji hayo likimtuhumu Ali Muhammad Bagidadi ambaye ni baba mwenye nyumba na mauaji hayo, ambaye hadi hivi sasa naye hajulikani alipo.
Kwingineko, wakati mamlaka ya mapato nchini TRA ikitarajiwa kukusanya shilingi trilioni 30.4 katika mwaka wa fedha 24/25, wafanyabiashara Kariakoo jijini Dar es Salaam wameshauriwa kutowekeza mitaji yao sehemu moja pekee, bali wawekeze pia katika sekta nyingine zenye vivutio vya kodi ikiwemo viwanda. Kwa undani wa hili, Rada inampa kibali Victor Maganga kutueleza.
Utafiti mdogo uliofanywa na taasisi ya washauri wa masuala ya kodi nchini Oasis Group unaonyesha wafanyabiashara wengi Kariakoo jijini Dar es Salaam wamewekeza zaidi mitaji yao katika sehemu moja. Hali hiyo imemsukuma mkurugenzi wa Oasis Group Stanbul Miovela kushauri wafanyabiashara hao kuwekeza maeneo mengine nyeti yenye vivutio vya kodi. Ametoa ushauri huo wakati akielezea ujio wa kongamano la wafanyabiashara kutoka sekta mbalimbali linalotarajiwa kufanyika kesho jijini Dar es Salaam.
Sasa ni muda wa kuwafungua au ni muda wa kuelimishana kupeleka ile mitaji ambayo inakuwa imebakia katika sekta nyingine ambazo zina vivutio vya kodi ili uchumi wetu uweze kukua zaidi.
Tunatambua changamoto ambazo zipo katika ukusanyaji wa kodi, changamoto ambazo zipo kwa upande wa Mamlaka ya Mapato Tanzania na vile changamoto ambazo zipo kwa upande wa walipa kodi. Vyote hivi inabidi vijadiliwe mezani, na tunashukuru Mungu hata Kamishna Jenerali naye amekuwa na vikao mbalimbali na watu mbalimbali, muda mwingine mpaka huwa anatembelea walipa kodi katika ofisi zao kwa ajili ya kufanya nao mjadala mbalimbali.
Kwa upande wake, meneja elimu kwa mlipa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato nchini TRA Paul John Walalaze anaelezea matarajio ya ukusanyaji wa kodi kwa mwaka huu wa fedha.
Mwaka wa fedha huu 2024 2025, Mamlaka ya Mapato Tanzania imepangiwa kukusanya jumla ya shilingi za Kitanzania trilioni 30.4, na kati ya hizo tumekuwa tukikusanya kila mwezi hadi mwezi. Mwezi wa saba tumefanya vizuri, mwezi wa nane tumefanya vizuri, hatimaye hata mwezi wa tisa tumefanya vizuri. Lakini yote hawa ni mashirikiano ambayo yamekuwa kati ya Mamlaka ya Mapato na wadau wetu ambao ni walipa kodi.
Sisi kama Oasis tumeunga mkono hiyo jitihada ya rais wetu na tunatamani sana Watanzania wapate elimu ya kodi, lakini yale ambayo yote hayatambui, zile ambazo nimekuwa ni kero kwao tuweze kuzifikia kwa pamoja.
Haya, Sports Lady Nura Mohamedi huyu hapa yuko tayari kabisa kwa zile taarifa za viwanjani.
Habari za wakati huu mwanamichezo, karibu sasa ni kupitisha viwanjani ukazifahamu taarifa mbalimbali za kimichezo, na moja kwa moja tuangazie taarifa za hapa nyumbani. Ligi kuu ya NBC Tanzania bara imeendelea leo kwa mchezo mmoja. Maafande wa Tanzania Prisons wamewalika Fountain Gate FC katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Prisons wameibuka na ushindi wa mabao 3-2. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Hemedi Suleiman Morocco ametangaza kikosi cha wachezaji 23 kitakachoingia kambini Oktoba 4 kujiandaa na michezo miwili ya kufuzu AFCON.
dhidi ya DR Congo, huku nahodha wa kikosi hicho Mbwana Ali Samatta akirejeshwa kikosini pamoja na maingizo mapya machache. Taarifa na mwanamichezo Omari Mkoroine.
Ni Oktoba mosi 2024, ikiwa ni siku ambayo kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ametangaza majina 23 ya wachezaji ambao wanakwenda kuingia kambini kujiandaa na michezo miwili ya kufuzu AFCON dhidi ya Kongo ambacho kitaingia kambini tarehe 4 mwezi huu, lakini pia kitasafiri kuelekea Kongo tarehe 7. Na haya ni majina 23 ambayo yalitangazwa na kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Hemed Suleiman Morocco.
Tutakuwa na Ali Salim, Simba Sports Club, Zuberi Foba, Azam FC, Yona Amos, Pamba Sports Club, Mohamed Hussein, Simba, Lusajo Mwaikenda, Azam, Pascal Msindo, Azam, Ibrahim Ahmad, Yanga, Bakari Nondo, Yanga, Dickson Job, Yanga, Abdurazak Hamza, Simba, Haji Mnoga, Salford City, Uingereza, Adolf Mtasingwa, Azam, Habib Alidi, Singida, Himid Mao, Talat El Geish, Misri, Mudathir Yahya, Yanga, Faisal Salim, Azam, Suleiman Mwalimu, Fountain Gate, Kripian Kachwele, Vancouver Whitecaps, Canada, Clement Mzize, Yanga, Mbwana Samatta, POK FC Ugiriki, Kibu Dennis, Simba, Nasoro Sadun, Azam na Abdalla Saidi, KMC. Nafikiri hicho ndo kikosi ambacho tutaingia kambini tarehe 4 so, kwa ajili ya first back to back na Kongo.
Kutoka hapa makao makuu ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, Omar Mkoroine, na hii ni Viwanjani ya Clouds TV.
Serikali ya Sweden pamoja na Jumuiya ya Umoja wa Afrika AU imesema itaendelea kuunga mkono juhudi za kuimarisha sekta ya utamaduni, sanaa na michezo, ikiwa ni pamoja na kutekeleza miradi mbalimbali ikiwemo mradi wake wa Connect for Culture Africa. Mwanamichezo Rajab Chwaya ana undani wa taarifa hii.
Sanaa hutumika kuburudisha, kuelimisha na hata kuikumbusha jamii kuachana na matendo maovu na badala yake kuishi kwa kuzingatia usawa wa kibinadamu. Pamoja na uzuri na mambo ya kipekee yanayopatikana kwenye sanaa, ziko changamoto za hapa na pale ambazo sekta hiyo inakabiliana nazo, ikiwemo maslahi ya kutosha kwenye sanaa na utamaduni. Ili kuimarisha sekta hiyo, taasisi ya Selam iliyo Sweden inayojikita kuunga mkono sekta ya sanaa na utamaduni barani Afrika inafanya kikao cha kitaifa cha kujadili namna bora ya kuongeza uwekezaji wa fedha wa serikali ya Tanzania kwenye sekta hiyo kupitia mradi wa Connect for Culture Africa unaotekelezwa na shirika la Selam la nchini Sweden likishirikiana na Umoja wa Afrika AU kwa ufadhili wa serikali ya Sweden.
Selam ni international organization, a Pan-African international organization ambayo ina miradi katika Afrika kama continent.
Wakili Joshua Msambila ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya kutetea haki za wasanii Tanzania TARO. Hapa anaeleza namna mradi huo unavyokwenda kuimarisha sekta ya sanaa na utamaduni kwa maslahi ya wasanii.
TARO tunaendesha mradi huu wa Connect for Culture Africa kwa niaba ya Selam kama waratibu wakuu nchini kwetu Tanzania. Sasa kutokuwa na pesa ya uwekezaji kwenye sekta kunarudisha nyuma ukuaji wa sekta. Tunajua ili sekta yetu ya sanaa iweze kuwa biashara lazima kuwe kuna uwekezaji.
Tuhitimishe sasa Geita, ambapo wadau wa elimu mkoani Geita wameiomba serikali kuona uwezekano wa kuongeza mchezo wa mbio za magari kufundishwa shuleni ili kuwatengenezea watoto kuja kuwa wachezaji hodari wa mbio za magari na kuleta ushindani ndani na nje ya nchi.
Taarifa ya Emmanuel Ibrahim inafafanua zaidi.
Tangu serikali ianze kutekeleza mtaala mpya wa masomo, somo la michezo na sanaa limeanza kutekelezwa kwa vitendo na baadhi ya shule. Katika mahafali ya nne ya shule ya msingi Glory to God ya Buseresere Chato, wanafunzi wanaonyesha vipaji vyao vya kimichezo.
Ameanza mambo yake huyu. Mambo si ndio hayo? Makofi kwao. Kanyaga mafuta dereva. Makofi kwao.
Hata hivyo, mchezo wa gari umewavutia wengi, ambapo mkurugenzi wa Glory to God ambaye pia ni diwani wa Buseresere Godfrey Miti anatoa neno kuhusu mchezo wa kuendesha magari.
Ya michezo ya magari pia tukapata vijana ambao wanaweza wakatuwakilisha sisi kwenye upande wa michezo ya magari, tuweze tukafurahia zaidi na sisi tukapata wawakilishi kimkoa, kitaifa na wakatuwakilisha vizuri.
Mtaala mpya huu umeleta dira kwa wanafunzi, kwa sababu hata nikikumbuka miaka ya nyuma kulikuwa na UMITASHUMITA ambao ulikuwa unaibua vipaji mbalimbali, wacheza mpira, wakimbiaji, lakini sekta hiyo ilipokuja kusimamishwa vipaji vyote vilipotea. Lakini leo nimejionea mengi, vipaji vya wanafunzi mbalimbali.
Kutoka Geita, Emmanuel Ibrahim na hii ni Clouds TV Viwanjani.
Kwako Asia Matona.
Asante sana Sports Lady Nura Mohamedi kwa taarifa hizo za viwanjani. Lakini nikwambie tu sijamsahau Swahiba Mwewe. Ana nini, kakimbilia wapi leo? Huyu hapa.
Kama ambavyo alama hii inavyoonyesha hatari, basi hatari ya watu kuungua kwa umeme ipo huku mtaa wa Mwenye Mkuu, e bwana Goba, hiyo njia nne jijini Dar es Salaam, baada ya waya huu wenye moto kulala chali. Mwewe ameona aruke katika eneo hili leo baada ya kuona wakazi wake wamelalama we bila msaada wowote kutoka kwa nyie waheshimiwa wahusika. Ndiyo, Mwewe anajua kuwa siku hizi hampiti kama zamani kukagua miundombinu yenu, ila mmeweka dawati maalum kusikiliza kero za wananchi. Je, hii siyo kero au dharura? Au mnataka hadi nyumba ziungue hapa ndio mje mbio mbio kama mko kwenye mashindano ya magari? Mwewe huyo anauliza. Wahusika, msiwe hivyo bwana. Mnapopewa taarifa kimbieni chap kwenda kuokoa jahazi, lakini kwa nyie kujifanya simu kama haziiti, tambueni kuwa mnajaribia kazi nyie wenyewe. Anachokiomba Mwewe, mfike katika eneo hili kwenda kunyanyua waya huu wa three phase, iwe kwa kuongeza nguzo au kuuvuta ili usiguse kichaka hiki, maana moto ukiwaka hapa hakuna atakayepona. Kutoka Goba njia nne, mtaa wa Mwenye Mkuu, karibu kabisa na shule ya Kiislamu ya Muungano, Mwewe ameonyesha. Halafu huyo Mwewe anaruka zake.
Haya, asante sana Swahiba Mwewe. Leo Oktoba mosi na ni siku ya wazee duniani, na kuzeeka ni jambo la asili, na ndio maana kutambua umuhimu huo Umoja wa Mataifa ukaadhimisha uwepo wa siku hii ya wazee duniani, kwa sababu hata mzee naye aliwahi kuwa kijana na kijana naye ipo siku atakuwa mzee. Na kwa mwaka huu kauli mbiu inasema kuzeeka kwa heshima. Nikutakia usiku mwema. Mimi ni Asia Matona, mwenzangu ni mkalimani wa lugha ya alama Fausta Salakana.